Shule ya Iyula imekuwa ni gumzo kubwa katika wilaya ya Mbozi. Uongo kweli? Yaani kuna watu Magufuli ameondoka wanafikiri na CCM imeondoka. Haijaondoka, tupo. Tupo. OCD asubuhi akanipigia, mwenezi, hati yenu imepatikana, iko mikononi salama, mje mchukue na mmekabidhiwa, mtakabidhi mbele hapo. Nililolipata mimi nilichafuka nyongo kwamba haiwezekani watu wachache wanauza mali ya CCM wakati CCM ipo. Na mimi niombe kamati ya utekelezaji, jambo hili mlifuatie kwa kina, macho mlifuatie kwa kina. Wana CCM walipiga kura zao wakatuamini viongozi wa CCM. Mambo ya jumuiya yanapita chini kwa chini, sisi CCM hatujui. Mimi sijafurahi kitendo hiki. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM Mbozi kuna shida, lakini nimepata taarifa wale watoto wa Iyula wamehamishiwa shule ya Tunduma wakati sisi tuna shule ya Isansa. Wana maajabu haya. Wilaya Mbozi tuna shule ngapi? Mbili. Lakini watoto wa Iyula wamehamishiwa Tunduma wakati sasa tuna shule hapa. Tunakwenda. Kwa hiyo mimi naomba jumuiya ya wazazi mrudi nyuma, mjifikirie mara mbili mara tatu. CCM oye! Mjifikirie mara mbili mara tatu. Nataka kufuta yanayotembea kwenye mitandao ili msije mkaanza kushangaa mambo yanayojitokeza ndani ya CCM. Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa upo, unasikia hali ilivyo ndani ya wilaya ya Mbozi. Nashukuru sana, asante sana.
Nimefurahi sana leo wilaya ya Mbozi, jumuiya hii sasa naiona kama imefufuka, ilikuwepo lakini imefufuka. Nakushukuru sana mwenyekiti wa wazazi, tunakutegemea. Kwangu mimi leo sina mengi, ninachotaka mfanye kazi ya jumuiya. Jumuiya ionekane huko kwenye kata, kwenye matawi. Jumuiya mmekuwa mkilialia tu, kazi kulialia, mikutano ifanyike ndalialia, shughuli za jumuiya ziendi. Lakini baada ya mwaka 1977 TANU na Afro Shirazi kuungana, mwaka 78 ndiyo jumuiya zote tatu za Chama cha Mapinduzi zikatambuliwa rasmi na jina likabadilika, jumuiya hii badala ya TAPA likaitwa Umoja wa Wazazi Tanzania, jumuiya ya CCM, na ikapewa majukumu mawili. Jukumu la kwanza lile lile la elimu, matatu, lile lile la elimu, lakini la pili ikapewa mazingira, la tatu ikapewa malezi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua mko na majukumu mengi, mojawapo ni ya siku ya leo ambayo ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini kwa busara ile ile ambayo mkuu wa mkoa amekukasimishia madaraka kwamba uje kwetu, tunaamini ni upendo uliotukuka kwako kwa Chama cha Mapinduzi na jumuiya hii. Vinginevyo ungeweza kukataa. Na viongozi wangu hawa wa Chama cha Mapinduzi wanajua kwamba chama na serikali tunafanya kazi pamoja, ndio maana tumefika katika tukio hili. Jukumu ambalo nimepewa na katibu ni la kumkaribisha mgeni rasmi, lakini siwezi kumkaribisha mgeni rasmi bila kutoa uelekeo wa hitaji la jumuiya yangu na baraza hili. Uongo kweli? Niseme nisiseme? Kwanza kabisa, mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa, kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbozi, jumuiya yetu iliona iwaalike viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi za kata, waheshimiwa madiwani, kwa sababu hawa wote sisi jumuiya, hasa baraza langu hili lote liko chini ya viongozi hao. Uongo kweli? Kama sisi jumuiya leo ambavyo tuko chini ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbozi na katibu wake. Sasa tukasema katika mwanzo huu angalau na wao washiriki Wajue na watusaidie baadhi ya vitu. Yamkini hawakujua kwamba jumuiya hii ni jumuiya mama, ni jumuiya mzazi, ni jumuiya ya kwanza kama historia aliyotupatia katibu wa wilaya. CCM oye! Sisi kwa niaba ya baraza hili na leo tunaliwasilisha kwenye baraza, na viongozi wetu wakiwepo, madiwani wakiwepo, waone namna ya kutusaidia kimaoni, na mwenyekiti wa mkoa wa wazazi yupo, naye atabeba kuyapeleka kwenye ngazi yake ya mkoa. Katika swala la elimu, ni kweli tumekuta kuna changamoto katika wilaya yetu ya Mbozi. Tuna shule mbili, Iyula Sekondari na Isansa Sekondari. Miaka ya 2000 Iyula Sekondari ilikuwa na wanafunzi kati ya 200 mpaka 400, ndio idadi ya wanafunzi, na wengine ni miongoni waliosoma katika maeneo yale. Isansa Sekondari ilikuwa na wanafunzi kati ya 300 mpaka 600, ndio idadi ya wanafunzi. Wanafunzi hawa walitoka wilaya ya Mbozi na Tanzania nzima. Kwa nini walitoka huko? Kwa sababu shule hizi zilikuwa zinafanya vizuri, zina matokeo chanya. Kwa hivyo jamii nzima ilinufaika, ya Watanzania wote walineemeka na shule hizi. Lakini vile vile shule hizi zilikuwa chanzo cha mapato kizuri kwa Chama cha Mapinduzi, hata kama kulitokea ufujaji wa namna moja ama nyingine, ni jambo la kawaida katika maisha. Lakini kubwa zaidi katika elimu, siku nilipochaguliwa, mkutano mkuu wa wazazi pale kanisani Moravian Nsala ulihoji shule, nini kinaendelea kwenye shule za wazazi. Mnakumbuka wajumbe? Mnakumbuka mliuliza? Sasa na mimi niliwaahidi kwamba nitakwenda kufuatilia nijue. Nilipokutana na baraza langu na kamati yangu ya utekelezaji, tulipanga ziara ya kwenda katika maeneo hayo. Ziara hiyo tumeifanya siku ya Ijumaa tarehe 23. Katika kipindi hicho tulipokea taarifa kama alivyosema mwenezi kwamba katika shule ya sekondari Iyula ambayo ni ya wazazi, wanafunzi wameondosheka, hawapo. Na mimi nilijadili na kamati yangu nikasema kwa kweli hamna taarifa ya watoto kuondoka katika shule ya sekondari ya Iyula. Ila tarehe 9 mwezi wa 3, siku mbili kabla ya uchaguzi, kamati tekelezaji ya dharura ilitembelewa na uongozi wa mkoa. Wakati wamefunga kikao, walitoa taarifa kwamba wana makusudio na matarajio kwa maoni kwamba shule yetu ya Iyula ibadilishwe iwe chuo cha ufundi, chuo cha kilimo, ili vijana wetu ambao tunasema wajiajiri waweze kupata elimu katika eneo hilo. Kwa hivyo kamati yangu ilitoa maoni kwamba ni vema apatikane kwanza mwenyekiti, kwa sababu uchaguzi uko kesho kutwa. Uchaguzi ulifanyika tarehe 11. Tarehe 9 ndio kikao kilifanyika. Waliomba kwamba uchaguzi wa mwenyekiti apatikane kwanza mwenyekiti, lakini wakasema tunawapa taarifa mjue kwamba hiyo ndio mipango yenu. Lakini kwa bahati mbaya siku ya uchaguzi tarehe 11 hiyo, wakati tunaendelea na uchaguzi, wanafunzi walihamishwa. Siku ya uchaguzi tungali tunaendelea na uchaguzi, simu zinaendelea kupigwa, mimi sikuwa mwenyekiti, kwa viongozi kwamba mbona watoto wanahama, wazazi wanalalamika. Sasa waliopigiwa simu ni kamati tekelezaji hii hapa. Sasa wameendelea kulalamika kwamba watoto wametekwa, wamefanya nini? Basi ukasema hebu twende katika eneo hili. Ni kweli tulipokwenda Ijumaa tulikuta wazazi na wananchi wengi wako katika eneo lile, kwamba tunataka kujua mustakabali wa shule yetu ya Iyula. Moja, watoto kuondolewa bila taarifa yoyote. Sio viongozi wa kata ya Rwanda ambako ndio shule imejengwa, viongozi wa kata Mlangali na Iyula, shule ipo mpakani katika kata tatu, hakuna anayefahamu. Lakini na sisi wilaya tunaulizana, ndio hivyo tunakalizana usoni. Jambo lile mwenyekiti na mgeni rasmi Kidogo halijaleta afya, halijaleta afya ndani ya wilaya ya Mbozi. Na tulipomuuliza mwenyekiti wa chama wilaya, kwa maana katibu ambaye yupo leo hapa, akasema sijui kina. Tulipomuuliza katibu wa wazazi wilaya Mbozi, akasema hapana, na mimi sijui kinachoendelea. Sasa kidogo hii nimeogopa kidogo, ndio maana nikasema na mimi nije niseme kweli. Wazo ni jema la kufanya chuo, lakini ni vizuri tukapeana nini taarifa, tuwe na uwezo wa kujibu. Wazazi tuliowakuta pale wanasema maeneo haya tulijitolea kwa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya shule. Sasa watoto wetu wameondoka bila taarifa sisi wazazi, basi maeneo haya yarudi kwa wananchi. Ndio maelezo kwamba maeneo yale yalitolewa bure kwa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya shule. Sasa tukawaomba, jamani, tafadhalini, tutakuja kuwapa taarifa iliyo rasmi. Kwa hivyo nitoe rai kwamba tutalijadili kwa pamoja, lakini viongozi wangu mlioko meza kuu, jambo hili naomba niliseme mbele ya baraza hili. Katika majukumu ya baraza ni moja ya jukumu letu. Kwa hivyo hatujatoka nje, sisi ndio wenye mamlaka, ndio wenye shule, lakini viongozi wetu wa mkoa wapo na taifa wapo, wote wana nafasi ya kutupa maoni, kwa sababu kwanza chuo sisi ni wakulima Mbozi, ni jambo jema, lakini vema chama wilaya wajue, sisi tusiingie kwenye matatizo. Hivi leo tumekuwa na hofu kwamba sasa inakuwaje, inaonekana kama mimi nimeingia ndio nimekuja kuchochea chochea. Shida yangu mimi ni kwenye ukweli, napata shida sana. Kwa hiyo naomba jambo hili tujadili kwa pamoja. Mwenyekiti ameeleza hapa wa mkoa wa wazazi kwamba lengo ni moja mbili, tumemsikia. Sasa ni vizuri wote tukapeana taarifa, ni moja ya majukumu yetu, na sisi humu ndani leo tuna nafasi ya kutoa maoni. Zile shule zilijengwa ngapi? Mbili. Na wazazi wengine wakasema tulijenga wenyewe, tulifyatua tofali wenyewe, tukajenga wenyewe. Na wenye viti wa serikali wengine wakasema hapana, basi hiyo shule ya msingi hapa, kama Chama cha Mapinduzi wameondoka, ibaki kuwa eneo la umma, ibadilishwe kuwa shule ya nini? Ya msingi. Na sisi kama tekelezaji tuna maoni yetu, tunasema hapana, ibaki kuwa shule ya chama, lakini hicho chuo cha kilimo kiwepo. Basi kama ni hivyo, tuweke shule ya Kiingereza. Sasa hivi ndo zenye hela, ndo watu wanafanya, ndo zenye hela kuliko za sekondari. Watu wengi wanapenda kuwasomesha watoto wao Kiingereza, si ndio? Na tuna vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekosa ajira katika shule hizi. Tukianzisha hizo, tarafa ya Iyula nzima haina shule hata hii moja ya Kiingereza. Vwawa shule za Kiingereza ni nyingi, ziko nyingi, ila si ya Kiingereza. Pale Queen, pale Queen, pale Mlo ni ya Kiingereza. Ukienda Tunduma ndio ziko nyingi, kwa mzee Momba hapo ziko nyingi za kutosha. Sisi na sisi Chama cha Mapinduzi kupitia baraza hili tunaweza tukawa na shule. Kama chuo hicho kinataka kuanzishwa, basi watupe madarasa kidogo, wakati tunajipanga na awali, vijana wa kuajiri wako wengi, tunatakiwa tutengeneze ajira. Tutapunguza ada iwe ndogo, wasome Kiingereza, tuandae vizuri. Kwa hivyo nitaka kusema hayo, lakini lililoleta utata zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo lile ni swala la hati. Tumekuta katika eneo lile hati ya shule imewekwa dhamana kwa mkopo wa shilingi 1,200,000. 1,200,000 imewekwa dhamana. Najua mmesikia kwenye vyombo vya habari, ni jambo ambalo sisi kama kamati tekelezaji hatukulipenda. Na bahati mbaya tarehe yake imepita. Yaani ili alipe alipe aliyekopa alichukua mifuko ya mbolea 20 yenye thamani ya shilingi milioni 2, akadai kwamba anakwenda kuunga mbolea kwenye mashamba ya shule. Haki ya Mungu, hata robo heka haipo shuleni. Amejitahidi, amelipa 800,000. Mimi nikiwa nimechaguliwa tarehe 13, amekwenda kukabidhi hati ya shule kwa thamani ya shilingi 1,200,000. Jambo ambalo mwenyekiti, mimi kama mwenyekiti ambaye nakusaidia kidogo nimepata ugumu na kamati yangu. Kwa hiyo na sisi tulikabidhi jukumu hili kwa katibu wa CCM wa wilaya na katibu wa wazazi wa mkoa, Ndio tuongozea mkutano. Mwenyekiti wa chama kata ya Iyula alikuwepo na Mlangali yuko pale hapo. Tukasema haiwezekani, hebu shughulikeni nayo. Mwenyekiti, napenda nitumie nafasi hii. Leo asubuhi tumeitwa polisi baada ya kumfika mkuu wa shule kituo cha polisi, tumekabidhiwa hati, naomba niikabidhi hadharani. Tukabidhi kwa wenye mali. Hii hati shule ilikuwa inapotea kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 4 ishapita. Kwa asubuhi hii tumeitwa polisi kwamba jamani, njoo mpokee hati mnitunze wenyewe. Simama mzee, kabidhi kisheria. Maana mzee kwa sababu mwenyekiti, mimi nimepokea kama mwenyekiti, sio? Leo naikabidhi kwenu mwenyekiti. Leo tumkabidhi mwenyekiti. Pokea baba. Kabidhi na wewe.
Kwa utaratibu wa chama, mwenyekiti wa chama mkoa kwa niaba ya wanachama ndo anayetakiwa kutunza mali za chama. Kwa hiyo hapa ilipo iko mahali salama na hasa ndio mwenye mamlaka kwa mujibu wa katiba yetu. Asante sana kupongeza kwa hatua zilizozifanya.
Nashukuru. Tuombe tuketi sasa. Najua jambo hili kwa namna moja ama nyingine itakuwa limeumiza wengi, lakini mimi na kamati yangu tekelezaji hatukuwa na malengo mabaya. Tulijisikia vibaya kwamba mwisho tarehe 15 mwezi wa 4, tarehe 15 imepita hajalipa. Manake yoyote atakayegusa shuleni pale, huyo ni mtuhumiwa, unalima kwenye shamba lako kwa sababu ya shilingi 1,200,000. Tumesema haiwezekani, haiwezekani. Na bahati mbaya amekabidhi hati hiyo, yeye amehamishwa Mbozi tarehe 9 mwezi wa 3, ameenda kukabidhi hati yetu tarehe 13 mwezi wa 3, maanake akiwa mwalimu wa Tunduma. Sasa wewe mwalimu wa Tunduma unachukua hati ya Mbozi Iyula unaenda kuweka haya. Tumesema jambo hilo halikubaliki.
Mwenyekiti, wenyeviti wote wa jumuiya wa level ya mkoa na wilaya tulioko hapa, Kando ndio mkuu wa wilaya ya Momba. Hapa nilipo na kaimu wilaya ya Mbozi, kwa hiyo niko sehemu sahihi, lakini namwakilisha mkuu wa mkoa katika hadhara hii ya leo. Mimi nipongeze sana jumuiya ya wazazi, kama ambavyo mmesema kwamba ndio jumuiya pekee yenye shule kwa maana ya elimu inapatikana kutokea katika jumuiya ya wazazi. Sasa katika hili naomba niseme kidogo ya wazazi. Mimi nitaongea kiserikali zaidi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinachounda serikali na sisi ndio tuko serikalini. Ni kweli kwamba jumuiya yetu ina shule, lakini niwasisitize kitu kimoja. Leo tunawapongeza Isansa hapo, naomba isiwe nguvu ya soda. Tunaipongeza hapa Isansa Sekondari kwamba imefanya kazi vizuri, matokeo ya kwanza kimkoa, lakini na mambo mengine ya michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shule zetu hizi tunazozianzisha au tulizonazo za jumuiya tuzimulike sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapofika wakati vitu hivi vinahitaji professional, vinahitaji weledi, tuwaachie wataalamu wafanye kazi yao. Tusiingize siasa humo. Inapofikia wakati wa professional kufanya kazi yake, kwa maana ya mtaalamu afanye kazi yake, tumwache afanye kazi yake, sisi tumsimamie. Hilo ndio kitu ambacho najaribu kusema, kumekuwa ni changamoto kwenye shule nyingi za jumuiya. Hii nimekuwa nikisema kwa sababu mkoa wetu una shule nyingi za jumuiya, na ndio maana nasisitiza kwamba Isansa leo tunawapongeza hapa, isiwe leo tu, na mwalimu amesema kwamba hapa ndo anaanza.
Kwa hiyo katika hili ningependa sana sana tena, ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, pateni ushauri kutoka kwenye serikali kwa maana ya halmashauri, na kwa sababu kule kuna maafisa elimu na msiwaache hao watu. Afisa elimu wa kata au wa wilaya au wa mkoa, moja ya kazi zake ni kuhakikisha kwamba hizi shule zote zinafanya vizuri. Kwa mimi ni shauri humo napo tuwatumie hawa wataalamu wa halmashauri, wataalamu wa mkoa, wataalamu wa wilaya katika kuboresha shule zetu hizi. Na nitoe wito kwa niaba ya mkuu wa mkoa, wataalamu ambao wanahusika na mambo ya elimu wazifikie na hizi shule ambazo ziko chini ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kitu kimoja kwamba jumuiya niwapongeze sana kwa kufanya kazi zenu, lakini kuna shule ambazo kama jumuiya ya wazazi katika mkoa wetu zinataka msukumo mkubwa, ili na wenyewe wangekuwepo hapa na wenyewe wanapewa na tena. Ungekuwa umewaalika viongozi wa jumuiya wa shule zile zote za kwako ili wawepo hapa, ili waone kuna Isansa imeshinda leo, wenyewe wanafanya nini? Kwa sababu slogan yetu sisi tunataka mashindano katika kila kitu. Songwe maendeleo, maendeleo yanapatikana kwa ushindani, basi hivyo. Kwa hiyo na wenyewe wangelikuwepo hapa waone mbunge hapa anatoa kwa sababu shule imefanya vizuri. Sasa ili hili isiyo kwamba shule zetu basi zinakuwa zinayumba yumba bila kuwa na usimamizi mzuri. Lakini nimeshtushwa na mgogoro huu mwingine wa hati na nini, na kwa sababu mkuu wa wilaya amelifanyia kazi swala hili vizuri, na nitamwambia kwamba ile hati isharudi na nini na vitu vimekwenda sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu jumuiya hizi au chama hichi ndicho kilichoshika hatamu ya uongozi. Inapotokea issues ambazo nataka serikali iingilie, kwa maana hata polisi nini, hebu tu tunawahi kutoa taarifa hizi, tusikae kuanza kuwazawaza mambo, labda itakuwa hivi, kwa hiyo tumsikilize huyu, tunachelewa. Tumsikilize huyu sijui nini, tunachelewa. Inatokea issue, hebu ifikisheni haraka fast, ili iweze kuchukuliwa. Sasa mtu amekaa kweli, anawezaje hivi? Hiyo nguvu anaitoa wapi ya kuchukua hati ya shule anapeleka, anachukulia sijui ni mkopo au nini? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Jumuiya tunamwangalia tu vitu vinavyofanana fanana na mambo ambayo sio ya kisiasa. Hii ni jinai, peleka polisi, hapo waambie viongozi, sisi tutatoa support. Ili mimi na huyu mwalimu nitapata historia yake, alafu nitakutana na viongozi, pengine tuone namna ya kushughulika naye. Aliwezi kupita hivi hivi kienyeji, mtu anaweka hati ya shule. Haya,